Sasa mpendwa, nataka nikwambia kwamba Bwana ametupa mwezi mwingine, mwezi wa 11, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa ushindi, ni mwezi ambao sio wa kawaida. Wapendwa, tunaenda kumaliza mwaka sasa, tuko na mwezi wa 11, miezi 10 imepita. Sasa we are on the 11th hour, na 11th hour nataka nikwambia kwamba hata kama haukufaulu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa 10, the 11th hour ni wakati wa upenyo, ni wakati wa kibali, ni wakati wa kuinuliwa. Usijione duni, usijione haufai. Ona neema ya Bwana katika maisha yako. Ananena na sisi katika kitabu cha Yeremia 29 mlango wa mstari wa 11 ya kwamba mipango ama mawazo niliyo nayo kwenu ni mawazo malio mazuri ya kuwapea nyinyi kesho yenye tumaini, yenye baraka, yenye ushindi, great expectations. Na kwa hivyo mpendwa, tunapoingia mwezi wa 11, ningeomba tu tusiingie kama kawaida, usiingie kama kawaida. Umezoea tu mwezi unakuja unapita, mwingine unakuja unapita, hali haibadiliki, hakuna uzuri, hakuna faida katika ule mwezi. Na inaomba mwezi hii uingie na ufahamu, ukijua ya kwamba mpango wa Mungu kwa maisha yako ni mpango mzuri, ni mpango anakuazia mema na makuu na kibali kwa nyumba yako, kwa biashara yako, kwa kazi yako, akuonekanie katika huduma, akushindanie. Oh, naomba Bwana akupe neema na kibali katika jina la Yesu Kristo. Nataka tu nikuombee tunapoingia mwezi wa 11, uingie na kibali, uingie na ushindi, uingie ukijua na ufahamu ya kwamba mimi siko peke yangu. Mungu amenitangulia, Mungu wa Israeli asiyelala wala kusinzia. Ah, huyu ndiye amenitangulia, atanishika mkono kuliko mangumu, kuliko mazito, kwa milima na mabonde. Hata nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope, maana Bwana ako pamoja na wewe. Upitapo katika maji mengi, shida mingi, usiogope, hautahangaikishwa. Mungu ako pamoja na wewe, atakutumia msaada, atakutumia malaika wake mahali pale, atatuma msaada utokao mkononi mwake, na utapata neema na kibali katika jina la Yesu. Baba anasema ni asante kwa sababu ya dada huyu, mzee huyu, kijana, mama ambaye ananitazama. Naomba Bwana majeshi ukamwinulie nuru za uso wako, ukamtenda wema. Mwezi wa 11 ukasai baraka, ukasai neema, ukasai ushindi, uponyaji, upenyo wa maisha, kibali Bwana kiwe juu ya maisha yake. Bariki pamoja na nyumba yake, pamoja na kazi yake na biashara, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. God bless you. God bless you.